Shirika la wambea duniani Shilawadu lina ubuyu kwamba eti weekend hii iliyokwisha ndani ya kisiwa cha Sengerema Mwanza, mashabiki wamedai kwamba eti wasanii wa Bongo Flava eti hawana upendo. Kisa nini? Kisa ni baada ya msanii mmoja aliyekuwa anatumbuiza kuanza kumtolea mapovu mazito msanii mwenzake ambaye alikuwa backstage huko.
Halo.
Halo, Suma Mnazareti.
Yap.
Mambo vipi ndugu yangu?
Da fresh, naongea na nani ndugu?
Unaongea na ndugu yako hapa Sudi Brown.
Ah, nakuaje?
Poa, wapi hiyo?
Da, niko Mwanza bro, maana yani utaja jina mpaka leo tumbo limenipiga paa.
Ah, da ese Suma eh.
Eh, kamkubwa.
Bwana nani huko Sengerema juzi mlikuwa mnapiga show na Mo Music eh?
Sengerema, Sengerema juzi nilienda Sengerema kwa kuna mitikasi hivi. Nilikuwa niko Mwanza nafanya video yangu, alafu kuna jamaa wakanicheki niende Sengerema.
Da, ila ukiwa maji unakuaga ovyo.
Yaani kuna nini mzee? Mambo ya Sengerema nirudi salama tu.
Sinasikia huko unamtolea mapovu Mo Music jukwaani. Amekufanya nini?
Ah, Sudie. Yaani ina maana kuondoka na kijiji, mimi sijafanya chochote kibaya bwana. Nilikuwa niko stejini, kijiji tu kilikubali. Hilo ndo ambalo mimi nalijua na ambalo kila mtu analifahamu. Sasa mengine sidhani mzee.
Ah, basi ripoti za Shilawadu zinasema kwamba ulikuwa unamtolea mapovu jukwaani unamdhalilisha.
Hapana bro, kama kuna rekodi na watu walikuwa wana rekodi hadi clip za video, maana mimi nafikiri kama kuna neno baya labda nimelitamka kwenye jukwaa na rekodi zipo, mimi nafikiri kaka mkubwa wanaweza labda wakawaambia jamaa bana, nitumieni na clip zile ambazo mlikuwa mnarekodi hivi nione huyu jamaa kama kweli amefanya hivyo.
Shilawadu nyie, Shilawadu, nawaona mnakula tu ubuyu. Hello?
Hello.
Mo Music.
Inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Poa, inakuwaje bro?
Poa, yani jina lako ile ni kama vile sign ya ng'ombe ile. Mo.
Kwa nini?
Si ndio Mo Music Mo.
Inakuwaje bro?
Poa, Sudi Brown hapa.
Inakuwaje? Nimeona namba yako bro, niambie.
Ah, hiyo hauna hii baba.
Niambie.
Bana, nasikia Sengerema huko kilinuka baba.
Kiinukaje?
Sasikia bwana Suma Mnazareti anakutolea mapovu stejini sijui nini.
Sudi.
Hey.
Sudi, nani akakwambia kwanza?
Ah, Shilawadu.
Bana, issue vitu vikuficha. Issue ilikuwaje jue?
Eh.
Mimi nilikuwa Mwanza, nimeitwa kwenye show Sengerema huko. Mimi na Suma Mnazareti kuna kitu nyuma, mimi kabla sijawamoa kuna kitu alichokifanya. Kwa mimi kwangu nikawa kama vile ni kitu fulani ambacho nilikuwa nimekaa nacho kidogo kwa muda.
Kisununu.
Umeelewa? Ya, kwa hiyo tumeenda muda mrefu kidogo. Baada ya pale tuko na washikaji wale wanaandaa show kwenye usafiri. Alipofika Suma mimi tukaitikiana fresh, lakini Suma akawa kama ni avoid fulani hivi. Kwa hiyo ilipofika hatua jamaa mmoja akamuita akamwambia, bana, mbona kama vile mnakuwa na muelewani vizuri. Suma akasema, oh, mimi tulishakutana na Mo wa leaders sijui kulikuwa na ugomvi fulani, Mo kaingilia na nini. Mimi nikamwambia mshikaji, tusikimbishe mambo tu, lakini ukweli uliopo ni kwamba mimi na wewe miaka mingi iliyopita tuliwahi kukutana Villa Park ambapo wewe ulikuwa na show yako, mimi nilikuwa kama underground ambaye napanda mwanzo kabisa kusafisha jukwaa, and then kulikuwa na mademu wawili, mimi nimekalia siti, wewe ukaniambia bana, toka kwenye kiti mademu wangu akae.
Ah ah.
Unajua sio eh? Kwa mimi pale baada ya pale nikasemaje?
Hey.
Nikasema kuanzia pale mimi kiukweli mimi wewe nilikupromise kwamba ipo siku tutakutana sehemu na wewe ndio utasafisha jukwaa. The same applies kama juzi ilivyokuwa. Umeelewa? Kwa hiyo nikamwambia from hapo mimi sikukupenda na sikukuheshimu kwa sababu ulinikosea nidhamu, kwa sababu hata ningekuwa ni underground kipindi hicho nilikuwa niliwahi kumpromise kwamba ipo siku nitakunyanyua kwenye kiti pia.
Enzi hizo ulivyotolewa kwenye kiti na wewe ukainuka.
Ilikuwa noma kwa sababu walikuwa watu wengi pale backstage, alafu kiukweli si nilikwambieje, nilisimama kwa sababu nilikuwa bado, afu aliniamsha kwa ile nyingi. Sasa sijui alikuwa amelewa vipi,
Kwa hiyo unamaanisha hii mvokutana mara ya pili alikukumbuka?
kwa sababu hapo katikati baada ya mimi kutoka sana ngoma yangu wa kwanza, alafu yeye ndio kipindi hicho ameyumba pia kwenye muziki. Kwa hiyo akanipigia simu akaniambia Mo, nilikuwa Iringa nakumbuka, ilikuwa Fiesta Iringa, akanipigia simu akaniambia Mo, naomba tuonane, kuna issue iko hivi na hivi. Nikamwambia basi poa.
Ah, na hiyo simu aliyokupigiaga Suma Mnazareti ilikuwa inahusu nini? Mimi mbea.
Alikuwa anaomba ni kama anaweza kuweza kufanya mission inayowezekana, akaweza no, alinipigia, alikuwa anaomba namba ya Dozen, nikamwambia poa na kutumia, akaniambia vipi na usianaje, yeye anaweza kunisaidia tukaweza kupata na nini, nikamwambia namba na kutumia wewe utaongea naye, kwa sababu naye alikuwa Iringa na alikuwa hajapangwa kwenye show, alikuwa amekuja tu, kwa hiyo ikawa hivyo. Juzi tu tena katikati akanipigia tena simu, alikuwa ananiomba namba ya Baraka the Prince, nikamtumia, sikuwa na kinyongo chochote. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa baada ya pale kaomba msamaha, tukaombana msamaha, akanisema bana Mo nisamehe, nikamwambia fresh. Baada ya kuniambia hivyo tukaendelea hivyo.
Simulizi hili la Mo Music latufunza kwamba usitukane mamba ingali hujavuka mto.
Hatushindi.
U-Heard.